Maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu.
Asante sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana, na hili nataka kukueleza, nimefurahi kweli, kwa sababu wakati mfalme wa Morocco amekuja Tanzania, ningeweza kumuomba chochote,
Asante. Asante sana. Kweli, kweli,
ningeweza kumuomba kitu chochote,
kweli, kweli,
lakini namshukuru Mungu wangu wa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni
kweli
kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki.
kabisa. Mashallah.
Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu.
Alhamdulillah.
Na kwa Dar es Salaam tumekuwa na misikiti ya kawaida ni mizuri, lakini nilitaka msikiti mzuri zaidi.
Sana sana sana, nashukuru.
Kwa hiyo tulipobaki na mfalme wa sita wa Morocco, nikamwambia naomba nifanyizie kitu kimoja tu ambacho ninaamini moyo wangu utaguswa na nitakikumbuka katika maisha yangu,
Naam. Mashallah.
na hata nimetangulia mbele ya haki nitajua nilikiomba hiki.
Mashallah. Mashallah.
Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia naomba unisaidie kwa Dar es Salaam hapa ambayo umekanyaga wewe, utujengee msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine yote iliyoko Tanzania.
Naam. Allahu Akbar.
Akaniangalia na nafikiri alishangaa kidogo, akaona huyu Mkristo anaomba msikiti, ningeweza nikaomba hata magari au nikaomba vitu vingine, lakini anaomba msikiti. Lakini dhamira yangu niliona hiki ndicho kitu muhimu.
Alhamdulillah.
Akakaa akaniangalia tena, wakaanza kuzungumza lugha zao na wasaidizi wake. Sikujua alikuwa anauliza nini, lakini baadaye akanishika mkono hivi
Naam.
akanambia, ulichokifanya ni kikubwa sana, sikutegemea kama kitatoka kwako. Nikasema kwa nini? Nimeambiwa wewe sio Muislamu, lakini umeomba msikiti.
Maajabu makubwa.
Haya ndiyo nayaona maajabu, na kwa sababu ya hiyo nitakujengea msikiti mkubwa sana. Kwa hiyo la pili, nimekuja kukushukuru kwamba mmeamua kumtanguliza Mungu.
Asante sana. Sisi tumepata faraja kubwa sana, labda tuiseme kabisa hapa kama baraza kutusemelea leo tena ghafla, lakini ukaona ututembelee. Wanasema wanavyosema Waswahili wa mitaani, umetu surprise. Kwa hiyo lakini tumefurahi sana na leo hata Ijumaa yetu tutaiswali vizuri, lakini ukiondoka uelewe sisi tunaendelea na dua, na dua tunaoifanya hapa ni kubwa. Wilaya zote tano za mkoa huu wa Dar es Salaam zitafika, na waumini wote watakuja, na wazee wa mji watakuja, na mashekhe mbalimbali watakuja, na viongozi wengine watakuja kwa ajili ya kuja kushiriki katika dua hii ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyogawanyika katika pande mbili. Upande wa kwanza ni kuomba ili balaa liruke, lakini upande wa pili ni kuomba amani na kuomba vile vile mambo yaliyotukabili mbele yetu ya uchaguzi, Mwenyezi Mungu apitishe kwa kheri na kwa baraka na kwa wema.